Naomba niwape maneno machache sana. Kuna kipindi mimi mama yangu alinipa assignment ndogo sana. Alinituma nende buchani nikanunue nyama, lakini ameniambia nikanunue nyama tamu kuliko zote. Nilipofika pale dukani nikamwambia, bwana, naomba nyama kuliko zote. Ananiambia nyama tamu kuliko zote zipi? Nikamwambia mimi ndio nilivyotumwa. Yule bwana akanipa maini. Niliporudi nyumbani mama akaniambia sio haya, naenda tena. Nimekwenda kule akanipa steak, akaniambia sio hii. Kwa hiyo mimi kila nikienda nikarudi na akaniambia wewe nenda tu, lakini tukafeli ule mtihani. Mama yangu akaniambia nyama tamu kuliko zote buchani, ulimi. Nataka niwape usia watendaji, kwa maana watumishi wote wa Wizara ya Maji na wa mamlaka za maji, twende tukawe na kauli nzuri kwa wateja wetu ambao ni wananchi wetu. Ndugu zangu, leo unapata mshahara, leo tunaona watu wamepewa zawadi. Hii zawadi inatokana na michango ya wananchi tunaotoa huduma. Lazima tutambue kichwani, bosi hanuniwi. Sisi bosi wetu namba moja ni mteja wetu. Lazima tumthamini na lazima tuwe na kauli nzuri, lakini si kumthamini tu, lazima tumshirikishe katika mambo yetu. Kwa hiyo usia ninaowapa, twende tukawe na kauli nzuri. Lakini eneo la pili niwaombe sana, na DAWASA naomba muwe mfano katika hili jambo kupitia mamlaka zingine zote. Serikali hapa imewekeza pesa nyingi sana kwenye miradi ya maji, si DAWASA tu na maeneo mengine ya Tanzania. Bado siridhishwi na gharama za uunganishwaji maji kwa wananchi. Nataka mje sasa na standard. Mwananchi ili kuunganishiwa maji kiasi gani, na kumuunganishia maji mwananchi inajulikana. Itahitajika chemba, itahitajika mtaro, itahitajika mabomba. Niwaombe sana. Na uzuri sasa hivi viongozi wetu wamewekeza viwanda vingi, kwa maana sasa ni Tanzania ya viwanda. Hata gharama za mabomba si kubwa. Naomba mje na gharama halisi, na hili jambo naomba DAWASA mkalifanyie kazi, muweze kutusaidia sisi kama wizara, ili tuje sasa mwananchi ili aweze kuunganishiwa anahitaji kulipwa kwa kiasi kadhaa. Na katika eneo hili lisiwe na ubabaishaji. Leo mwananchi amelipia aunganishiwe, mara sijui nini hakipo, hiki hakipo. Mwananchi amelipia ili aunganishiwe. Naomba twende kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea kuhakikisha mwananchi anaunganishiwa maji kwa haraka. Hii kazi mnaiweza na twende tukaifanya. Eneo la pili, swala la ubambikiaji wa bili za maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji. Mwenye jukumu la kumpatia mwananchi huduma ya maji ni Wizara ya Maji kupitia mamlaka zake za maji. Pamoja na haki hiyo ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini sisi kama wizara hatufurahishi, hatupendezi kuona msoma mita kwa kupenda au kwa kutokupenda anambambikizia mwananchi bili la maji. Hatutokubaliana. Unakwenda kusoma mita, mshirikishe mwananchi. Uniti za mwezi ulizopita ulitumia kiasi fulani, sasa ni hizi. Mimi nilipokuwa mdogo zamani walikuwa wakipita watu na makoti ya bluu, nakumbuka, anakuja na kadi, anakuja hii nyumba fulani, Bwana Amosi, Bwana yeye ndio Bwana Amosi, naandika jina lako, uniti zilizopita za mwezi zilikuwa hizi na sasa ni hizi, saini. Tunajua sasa hivi tuna mabadiliko ya teknolojia, lakini twende tukawashirikishe wananchi. Wizara ya Maji inafanya mageuzi kutokana na changamoto hizi. Tunakwenda sasa kutumia prepaid meter. Kizuri huigwa. Tumeona wenzetu wa TANESCO wamekuwa na luku, na wana mita za luku na wamefanya vizuri na hakuna malalamiko yoyote.
Ni muda muafaka sasa wa kwenda kutumia prepaid meter, na tumefungua milango, wadau mbalimbali wamekuja na teknolojia mbalimbali za mita za luku, na tumeanzisha priority maeneo mbalimbali ya kipaumbele kuona na kujifunza. Hapa DAWASA nawapongeza nyinyi, mmeanza kwa vitendo, jipigieni makofi mengi sana. Lakini hatutaki tuwe na utitiri wa mita, kwa maana prepaid meter. Lazima tuje na standard. Mita zipi zitakazokuwa bora, mita zipi ambazo zitakuwa na gharama nafuu, lakini zitakazodumu kwa muda mrefu. Huu ndio mwenendo tutakaokuwa tumekwenda nao. Uzuri wa kutumia prepaid meter utaleta nidhamu juu ya upotevu wa maji. Tunaona leo maji yanapotea, na nilishawahi kufanya ziara katika baadhi ya mamlaka za maji, anakwambia Mheshimiwa Waziri, hapa upotevu wa maji ni 42%. Unamuoje hivi 42% ya maji yanayopotea unayafahamu vizuri? Mimi ukiniambia 42% ya maji yanapotea, nataka unipitishe mtaani ukanionyeshe mabwawa ama mafuriko, na kama mabwawa Wizara ya Uvuvi angetumia kwa ajili ya kufugia samaki. Hatuwezi kukubali kusema upotevu wa maji ilhali tukipita mtaani hatuoni. Mmoja, kuna wizi mkubwa wa maji. Aidha, baadhi ya watendaji wetu si waaminifu, kwa maana baadhi ya viwanda na baadhi ya mahoteli. Nataka niwaambie, tunatoa zoezi la mwezi mmoja kwa mamlaka zote za maji nchini kuhakikisha katika kipindi hichi cha siku 30 kukagua mteja kwa mteja yupi ambaye anampatia huduma. Kuna asilimia kubwa ya wateja wanapata huduma lakini ni unbilled meter. Lazima hawa watambuliwe, lazima wasajiliwe ili mwende kudhibiti hii hali ambayo inasomeka kama ya upotevu maji. Lakini katika siku hizi 30 tunataka tuwe na kitengo, tuwe na timu ambayo itapita maeneo yote kwa ajili ya kudhibiti maeneo yote, kwa maana yenye miundombinu chakavu, ili kudhibiti ili maji yasipotee na maji yale yaende kupata kwa mwananchi ambaye hana maji. DAWASA oye!
Aidha, ipo mikakati ambayo tunaendelea kuitekeleza ili kuhakikisha kuwa mamlaka inatimiza mpango wa serikali wa kutoa huduma ya maji safi kwa 95% ya wananchi wote wanaishi mijini ndani ya eneo lake la huduma ifikapo mwaka 2025. Na kama tulivyomsikia afisa mtendaji mkuu, tunataka lengo hili litimizwe hata kabla ya muda huo uliopangwa.